Bana, kwenye kile ambacho kimetokea katika kikosi cha Real Madrid mara baada ya kumalizika kwa El Clasico ya pale Hispania, Barcelona kushinda kwa magoli 3-2 na upande wa Real Madrid kupoteza huo mchezo, tumeona nimekuwa ni miongoni mwa sababu ambayo imemfuta kazi Xabi Alonso katika kikosi hiko. Tunajua bana, inapokutana michezo ya dabi ya Kariakoo waga haimwachi mtu salama. Tunajua hata katika ligi kuu hapa Tanzania bara kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Young Africans inapotokea mmoja akapoteza mchezo, anatafutwa mbuzi wa kafara ni nani. Kwa hiyo kwa upande wa Real Madrid wamemfanya mbuzi wa kafara ni kama Xabi Alonso, japokuwa sababu hazizungumziwi kupoteza mchezo, sababu zinazungumziwa mbalimbali, lakini tunajua michezo ya dabi inakuwa ni michezo ambayo lazima iondoke na mtu. Bongo tumeona huku ilivyokuwa hata kwa Robertinho kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba alipopoteza kwa Young Africans, tuliona pia ni kama pia alichukuliwa mbuzi wa kafara. Kwa hiyo hivyo vitu vipo si tu kwa soka la kimataifa, hata pia kwa soka letu la hapa ndani tunaona hayo mambo yanatokea. Kwa hiyo kwa Xabi Alonso kuondoka mara baada ya kupoteza dabi hiyo haijakuwa story kubwa, kwa sababu tunajua desturi endapo zinakutana timu kubwa ambazo zinatoka katika sehemu moja. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea ni historia ya football ambayo inatokea katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa Bongo hata ukiwatazama mashabiki wengi wa Bongo ni kama hawana doubt na hilo, kwa sababu wanajua hata katika ligi zao haswa hapa Tanzania wanajua kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba. Kwa hiyo ukiangalia hata comment nyingi Xabi Alonso ni kama hawamlaumu sana kwenye kile ambacho kimetokea.